Ndo nini sasa? Yaani wewe kidogo tu umeshamaliza. Unaona cheje mimi kwenye hali kama hii? Yaani unajijali wewe tu, niangalie mimi.
Mke wangu, kazi, yaani kazi unafanya mke wangu, kazi zangu ngumu. Kama leo kazi kuna kazi nyingi kweli kweli, yani kiasi kwamba nguvu zote zilikuwa zimeniishia. Nilikuwa nakuomba mke wangu, eh? Nivumilie.
Kazi. Kazi na hapa kitandani vinahusianaje? Mada ya kazi inafuata nini hapa kitandani?
Sawa mke wangu, mimi nakuelewa, tena nakuelewa sana unachokisema. Mimi nilikuwa na ombi moja tu kutoka kwako. Naomba dakika 15 tu, dakika 15 tu nikusanye nguvu upya, tuendelee mke wangu, eh?
Dakika 15? Wewe hata nikupe lisaa lizima bado hujiwezi. In short, you are empty box.
Na chuki nichukie, roho yangu niachie. Demu wako sikumtongoza, sikumlazimisha, likuja mwenyewe.
Mke wangu, mke wangu,
Hatunataka uniue, uraiani nipotee.
jamani, Mirasha, si ungenivumilia mimi jamani?
Acha kujidhalilisha, unajiaibisha, kwani upo mwenyewe. Kwanza mimi handsome boy, na ndo maana nasumbua.
Kiukweli siku ya leo najihisi ni mwanamke mpya katika dunia hii. Sijawahi kuenjoy tendo kama siku ya leo.
Kweli. Unajua nini? Unajua yani leo nilipokuona tu nikaona katoto, ngoja kwanza nikajaribu kwanza. Nikaona kanaweza karuka na huu upepo. Lakini umenisurprise. Yaani umekuwa kipepeo.
Kweli?
Umepaa nao. Nami nikuahidi tu. Hapo ni kama nilikuwa naanza tu. Lakini kadri ya siku utakapokuwa unazidi kunipa, yani nitaongeza udambwi udambwi.
Na mimi nakuomba kitu kimoja. Nahitaji uongeze ubunifu zaidi. Ndio.
Yaani usijali. Yaani mimi nikwambie. Yaani hapo ilikuwa ni ukurasa tu wa kwanza. Yaani kitabu chenye hata kati hakijafika. Mtoto.
Yaani kiukweli nimeburudika siku ya leo. Wewe ni fundi.
Kweli?
Sijawahi kukutana na mwanaume kama yeye.
Umeenjoy?
Nimeenjoy sana siku ya leo.
Na chuki nichukie, roho yangu niachie. Demu wako sikumtongoza, sikumlazimisha, likuja mwenyewe. Hatunataka uniue, uraiani nipotee. Acha kujidhalilisha, unajiaibisha, kwani upo mwenyewe. Kwanza mimi handsome boy.
Unajua nini? Miguu yangu ilipunguza spidi, yani acceleration motion ikapungua, nikawa naenda slow but sure. Macho yangu yaliona umbali wa mita 300. Si unanielewa mtoto? Mita 300. Unajua kipenyo ngapi? 22 sentimita. Nikaona mpaka ndani. Ah, mama, unayaweza mambo. Nilikuwa naona unaloteti, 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 mtu kakukamatia. Haki ya Mungu walai.
Siamini macho yangu. Unamsaliti hadi mume wako. Ah!
Wewe, yaani nilivyokuona nilikupandisha, alafu nikakushusha. Nikajua ni mtu ambaye unajitambua na unajielewa. Lakini unakuja kuniongelea mimi ujinga hapa.
Nikwambie kitu. Mtu anayejiamini huwa anaongea vitu ambavyo anajiamini na ana ushahidi navyo. Kwa macho yangu nimekushuhudia ukiwa na yule wa makusudi kitandani. Umenielewa? Sema mtoto unabimbilika, sijui ulisomea, sijui una degree.
Hebu sikia, nahisi unaota. Alafu unaota ndoto za mchana mchana. Uliniona wewe? Wapi?
Yaani nimekuona kabisa unaingia kwenye chumba cha makusudi. Tena mtoto unanyumbulika, unabimbilika kwenye engo. I say ulikuwa unacheza vizuri sana.
Kwa ushahidi gani uliokuwa nao?
Milasha, kwa macho yangu mawili. Siamini macho yangu, unamsaliti mume wako. Yaani unajimaliza mtoto, unajimaliza.
Hebu sikia, mimi siwezi kufanya huo ujinga. Siwezi kabisa kufanya huo ujinga. Alafu siwezi nikamsaliti mume wangu hata siku moja kwa sababu nampenda sana. Sijui unanielewa? Alafu hizo habari za makusudi unazoniletea mimi hapa sizijui.
Sitaki kukubali. Sasa mimi nakwenda kumwambia huyo mume wako. Alafu tuone sasa, je, itakuwaje? Si unabisha? Okay. Mimi naenda zangu kumwambia mume wako.
Clever.
Nini? Sikia. Ukitaka mimi nisimwambie mume wako, basi mtoto nipe na mimi nione ze wewe unavyojimaliza, uje ujimalize kwangu.
Sawa, mimi nimekubali. Lakini nina ombi moja tu. Naomba usije ukamwambia mume wangu wala mtu yeyote yule. Tufanye iwe siri yetu wawili.
Umesema? Umekubali? Twenzetu mtoto.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Nataka kuondoka.
What?
Nataka kuondoka.
Unataka kwenda wapi mtoto mzuri? Eh? Yaani ndio kwanza tumecheza dakika 45. Bado dakika 45 kipindi cha pili. Unataka kutoka? Sikiliza. Na malengo ya kufunga magoli mengi sana kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo mimi nataka tena. Nataka tena. Yaani unionyeshe kila ambacho kwa kweli ulikuwa unamuonyesha yule jamaa. Nilikuona ha? Kwa macho yangu.
Tatizo time, natakiwa niende nyumbani kamwandalie mume wangu chakula.
Sikiliza, hata mimi tatizo muda. Nani? Oya. Mimi watu habari sana. Usiondoke ndani. Umeelewa? Subiri. Ah, hey, ndugu yangu vipi?
Ah, safi ndugu yangu, kwema?
Ah, kwema. Niambie jirani, maana unazidi kufuga ndevu.
Ah, hamna, si unajua tu kawaida vitu hivi.
Niambie, nipe kaifa.
Ah, bwana samahani.
Bila samahani.
Bwana, una muda mrefu kwa hapa nyumbani?
Muda wa kivipi yani?
Mimi nataka nikuulize tu jambo moja.
Ndio.
Nimetoka jobu, nimekuta kwangu mlango umefungwa.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nataka tu unisaidie kama shemeji yako mida hii ulimuona hapa yupo.
Kwa kweli shemeji mimi sijamuona. Kwa sababu nipo hapa muda mrefu sijafanikiwa kabisa kumtia macho.
Basi sawa, hamna kilichoharibika.
Ndio.
Mimi niko na ombi moja tu tena jingine. Kutokana nimechoka na makazi, nilikuwa nahitaji nipumzike kidogo, basi naomba Niingie mwako nipoteze poteze muda kuangalia TV wakati namsubiria mke wangu arudi.
Yaani wazo zuri, lakini nazi imeshafuliwa, bado kuungua kwenye mboga tu.
Una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha hivi. Kuna shemeji yako.
Kwa shemeji yangu yumo ndani?
Eh, yupo.
Basi sio mbaya nimsalimie.
Hapana, si unajua tena. Kwa hiyo kuna mambo fulani hajakaa sawa, kwa hiyo ana stress. So alikuwa anapeleka moto.
Dada bwana. Basi haina shida. Haina shida. Kwa hiyo ndo TV imeshindikana.
Usijali. Yaani usiwe na wasiwasi.
Sawa. Ngoja mimi niingie basi mtaani, si unajua ndogo.
Basi poa, pamoja sana.
Poa basi, haina noma. Poa.
Poa.
Poa mwanangu.
Acha mimi nifanyeje?
Bwana wewe endelea kula vyako.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu.
Karibu bwana Kinyonde.
Yaani wewe Nsela jau kweli yani. Yaani Nsela mimi nilikuchukulia mwana. Yaani nshikaji Nsela wangu safi tu. Watoto wa kileo mjini wanasema shebele shebele. Lakini Nsela ndio umenifanyia nini sasa? Yaani Nsela unakuja paka ofisini pale, unachukua nzigo. Mimi nakupa nzigo nakwambia Nsela, fanya mpango tena 10,000 tu. Juzi kaja mtoto Nze Mohamed bondeni pale, kaja na 20,000, nikasema huu nzigo mimi namwekea mshikaji wangu Nsela. Kwa nini hutaki kunilipa hela yangu?
Bwana Kinyonde, tatizo lako wewe unaongea sana. Acha nikwambie, nina bonge la dili. Yaani hilo dili la pesa nyingi. Sasa mimi sikupi tena 10,000. Nakupa 20,000. Wewe nifungulie ndani ya siku hizi tatu tu. Mambo namaliza.
Yaani Nsela kwa jinsi unavyoongea hapo, kama ungesema ufungue kanisa muumini safi tu. Sawa? Yaani wewe Nsela sasa hivi unaongea tu. Kwanza vipi mzigo umepiga hujapiga?
Yaani fulu. Yaani ni fulu kujirudia. Yaani full dose kama hospitali tu nimeenda kutwa mara tatu watoto wanaingizana tu.
Yaani Nsela wewe kumbe yani mzigo unapiga Yaani show unakanyaga.
sana. Kabisa.
Yaani watoto wakitoka umshuti vilemba hivi kupepea mwamba yule mbavu. Dimoso dimoso bigi yule nshikaji uko vizuri. Lakini mimi ndo najua siri yako mwamba, sawa? Sasa wewe Nsela unakuja paka ofisini kuja kuchukua mkongo Nsela.
Bwana Kinyonde, tangu hapa kuna majirani wenzangu, kuna wapangaji wenzangu nimepanga nao. Wakisikia sasa. Bwana Kinyonde, nimeshakwambia nivumilie ndani ya siku hizi tatu. Alafu hata mkongo wenyewe umebakia kama siku mbili. Nikimaliza huo mimi nakuja nakuletea na hela yako. Na kama nilivyokuambia na kuongezea dabo. Ina maana hiyo sio dabu mara moja, ni dabu mara nne. Inawapiga sasa nikija kukuletea hela ya kwanza, ya pili, ina maana kuna kama laki.
Kwa hiyo sasa Nsela wanifundisha kudai. Yaani Nsela wanifundisha kudai? Sasa sikiliza nikwambie bwana wewe, sawa? Mimi napata tabu kutafuta mkongo le. Mimi mkongo nampelekea paka nshikaji ule wa wapi kule Guinea Bissau, jamaa mwenye pala yule, sawa? Unasikia yule mwamba na wanawake 400 mzigo kutoka kwangu na nisafirishia yeye. Sasa wewe Nsela nakufanyia bei che nshikaji kitonga tu kabisa. Bwana mimi leo hapa nimekuja kama Lambo. Yaani vyovyote ukisema kama nodisho ziniga Nsela, yani hapa mimi napiga kwenye kichwa tu, sawa? Sasa niambie lini mzigo napata?
Ya siku tatu nivumilie. Siku hizi tatu tunamaliza.
Alafu sema Nsela, yani wewe Nsela unatumia sana mzigo. Yaani mzigo umechukua juzi tu sasa hivi umeisha. Yaani wewe Nsela mzigo unafanya kukomba. Sasa ule wewe Nsela usikombe. Yaani wewe unafanya kuchukua kulambisha tu pembeni pale. Chap! Mtoto akija geto huko kufanya nje kwa DC huko. Mwanangu makusudi hafai. Makusudi yuko moto. Makusudi noma. Sawa.
Fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu halijapangwa bado.
We kaka. We kaka. Kaka. Habari ya saizi?
Hiyo shega hiyo.
Samani kaka. Nilikuwa namuulizia Bwana Kinyonde. Sijui nitakuwa nimemkuta, maana nimeelekezwa naishi hapa.
Yaani kwanza tutambulishane. Alafu na mwanangu mmoja huyo anaimba singeli. Huyo kabla kuongea chochote utasikia tu nani? Beka Joze la Show, mtoto kutoka Rufiji huyo.
Ah, sawa. Naitwa Mirasha. Natokea hapo mtaa wa pili.
Hiyo safi hiyo. Ehe. Bwana Kinyonde ndo kwanza Kinyonde. Bwana Kinyonde ndo mimi hapa.
Bwana Kinyonde, nilikuwa nina shida na dawa.
Yaani dawa kuulizia hiyo. Panado, dikidilopa, ile dikilopa dawa ya kichwa. Maana mimi bange siuzi hapa.
Hapana, sio hizo. Mume wangu mimi ana tatizo moja. Kila tunapokuwa tunafanya tendo la ndoa, anakuwa hana nguvu kabisa. Yaani anakuwa muda wote ni mchovu. Hanifikishi kileleni. Kwa anakuwa ananiacha mimi katika hali mbaya kwa sababu muda wote ni mchovu tu.
Kwanza pole. Yaani pole sana. Sasa kilugha chepesi kwamba wewe umekuja kuchukua mkongo.
Ndo maana yake mzee Kinyonde.
Yaani mtoto bomba huyu, mtu ashindwa kumfikisha mtoto huyu. Sasa nisikilize. Sawa? Kwanza pole sana. Maana wewe mshikaji wako huyo. Yaani mshikaji wako yupo kama Clement Mzize huyo, goli apigi huyo. Eh? Yaani watu kama hao Tanzania wapo wawili tu, Clement Mzize na Mukwala. Bonge la jitu lakini show apigi. Goli apigi huyo. Sasa hapa mzigo utapata. Hilo swala halina shida hilo. Sawa? Eh? Mimi nakupa mchongo na hakikisha mtu wako anakuwa kama dube. Yaani ikiwekwa chuma, ikiwekwa tukamba. Hiyo sawa hiyo. Sasa lakini mchongole, yaani mzigo mimi nauza shilingi 20,000.
Hilo halina shida Bwana Kinyonde. Kama pesa ipo, nachohitaji ni dawa tu.
Sasa mzigo huu hapa huu. Sawa? Mzigo umeuona? Sasa shika kwa. Sasa huo mzigo na masharti. Huo mzigo ukishachukua moja kwa moja wanampelekea mshikaji. Yaani msela unampa mzigo huo. Alafu ukishampa unatafuta maji kidogo au mafuta kidogo, upate mafuta kitu cha ngando kile, sawa eh?
Ehe, unachukua unaweka kidogo kwenye mkono hapa. Alafu unachukua kidogo una koroga koroga nzigo ili upate kulainika, sawa? Alafu unamwambia nchizi alambishe pale, apakaze kidogo pale. Umenipata hapo?
Sawa, nimekuelewa.
Alafu akae masaa haya.
Sawa.
Masaa haya Ehe, yani mimi mjini hapa kote mimi ndo kontawa, mimi ndo teacher.
mawili.
Yaani mimi ndo nafanya kazi ya kusambaza biashara hizo watoto, kwa sababu siku hizi wagonjwa wengi, sawa? Lakini mimi na uhakika na biashara yangu.
Kwa bwana Kinyonde akishapaka tu hapo tatizo basi. Manake baada ya masaa 2 anakuwa vizuri.
Yaani hiyo akishapaka tu, hiyo apake tu, mzigo safi. Ukitaka kuamini kama vipi, tunaweza kufanya kujaribu kidogo yani. Hiyo inakuwa
basi. Asante mzee Kinyonde.
Basi sawa. Yaani ndo mteja wa kwanza kumuona mwanamke tangia nifungue chaneli, eti chaneli. Tangia nifungue biashara hii. Alafu wanaume wagonjwa kweli yani. Yaani ule bwana yupo kama Kenge MC, yeye anaimba tu kupiga show. Ah! Yaani kweli mjini mipango hapa. Da.
Mume wangu,
Na
leo nimeamua kuandalia jambo zuri kwa ajili yako. Unajua nimekaa nikafikiria changamoto ambazo unapitia mume wangu, nikaamua nitoke nipigane kwa ajili yako. Na kuna kitu nikaa nimepata kwa ajili yako, kutafuta suluhisho la tatizo linalokusumbua mume wangu. Kitu chenyewe ni hiki hapa.
Mke wangu, ni nini hicho?
Mume wangu, hii ni dawa.
Kipenzi changu, eh? Mimi unanichanganya hapo. Mimi naumwa nini tena mpaka unaniletea dawa, eh? Tena dawa yenyewe umeifunga kwenye karatasi mamangu. Ah, bwana, eh?
Ndio, hili ni vumbi la Kongo. Ni vumbi ambalo asilimia kubwa wanaume wote sasa hivi wanalitumia. Kwa hiyo nikaona mume wangu hili ndio litakuwa suluhisho la tatizo ambalo linakusumbua mume wangu.
Sasa hizi dawa unazoniletea mimi mbona niko sawa? Kitu kimoja ambacho sichokijua mke wangu, mimi ni kazi tu, ila mimi ni mwanaume lijali tena ambaye niko vizuri kabisa. Sasa unapoanza kuniletea madawa, mamangu, si ndio mwanzo wa kunimaliza kabisa?
Hapana mume wangu, mimi mpaka nimetoka nimeamua kutafutia hii. Nafahamu fika kwamba una changamoto hizo ambazo unazipitia mume wangu. Mie tu hii utakuwa sawa. Nakuomba mume wangu. Naomba basi nenda bafuni kajiandae, alafu uchukue hii. Tia mkononi kidogo tu, alafu uchukue na mafuta au vimaji kidogo, uchanganye then ujipake. Kama masaa 2 tu mume wangu, wewe mwenyewe matokeo utayaona. Mume wangu nakuomba, alafu nitakuandalia chakula kizuri kwa ajili yako. Ule ushibe, alafu then hata kukesha tutakesha.
Mimi nafanya kwa sababu nakupenda tu, ila mimi binafsi yangu yani sijafurahika na jambo hili, kwa ajili yako tu.
Mume wangu mwenyewe nakupenda, ndio maana nimefanya yote haya kwa ajili yako.
Fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana, Labda fungu langu halijapangwa bado.